Ukitazama dunia katika takriban nchi 193 ambazo zinaunda toka Umoja Mataifa, mataifa ambayo yanakuwa kwa kasi ya kiuchumi ni mataifa ya Asia.
Okay.
Sasa hizi hela ukitazama, Trump ipo very strategical na amesema yeye kwamba anahangaika na maslahi ya kiuchumi.
Yuko zake kimkakati kule
Kimkakati. Anapokuja kufanya ziara kwako, maana anakuja kusecure maslahi ya kiuchumi.
ya kiuchumi.
Na ukimtazama Trump katika mwaka huu, mwaka unaokuja au mwaka huu kuna kikao cha G20 kitakuwa kifanyike South Africa.
Ndio.
Trump ameshaweka wazi kabisa kwamba hata kuja Afrika.
Haya. Na hilo ndio lilikuwa swali langu jingine lilofuata, lakini endelea kwanza kuchambua.
Yes, hata kuja Afrika Trump.
Alishasema na ujumbe ulitumiwa mara mbili mbili.
Kwamba hata kuja Afrika atamtuma makamu wake wa rais JD Vance.
Ndio aje.
Maana ni kwamba Trump huu ni mwaka wake wa kama miezi 10 hivi tangu aingie madarakani. Maana ni kwamba anaendelea cha pili, anaendelea kuipeleka mbali bara la Kiafrika.
Kwa kipindi hiki cha pili.
Kipindi cha kwanza hakuja kufanya ziara yote nchi ya Kiafrika. Kipindi cha pili kuna ziara ya South Africa ambapo mkutano wa G20 ameweka wazi hata kuja.
Akaikataa.
Anaelekea Japani, ataelekea kwa Xi Jinping.
Na hilo ndio swali langu nilikuwa nakwambia Mchungu kwamba lilikuwa lifuate. Maana moja ya comment nyingi sana watu kusema Trump mbona kama haeleweki hivi kwenye bara la Afrika. Awamu ya kwanza alimaliza akitikisa masikio upande huo. Lakini awamu hii nyingine haonekani kuweka urafiki zaidi na bara la Afrika, lakini pia haionyeshi hadharani kuweka mikakati ya kuja kutembelea huko. Lakini zaidi amewahi kuongelea baadhi ya mataifa ambayo yamekuwa kwenye migogoro na kusema kuwa sehemu ya upatanishi, lakini sio kama hivi. Kwa hiyo anajikita huku na sio hivi. Lakini Japan wanasema wakati mwingine haitajwi kama vile ambavyo imekuwa na ushawishi mkubwa zaidi ilivyokuwa kwa rafiki zake ambao wamekuwa wakihangaika nao.
Na pengine hapo hapo John, Marekani ana slogan yake moja kwamba sina rafiki wa kudumu wala sina adui wa kudumu. Hii ziara ambayo anafanya sasa hivi kule China na wapi katika ukanda huo, na ukizingatia kwamba haya ndio mataifa ambayo yanakuwa kiuchumi, na kama unavyofahamu Marekani, hasa Donald Trump, yeye mara zote amekuwa akitaka Marekani endelee kuwa juu katika masuala ya kiuchumi. Sasa unafikiri huu ukanda huu ambao sasa hivi amekwenda kuzuru, wenyewe wanamtazama kwa jicho gani la ndani na dhumuni lake hilo?
Yes, kwanza ni kwamba taifa la Marekani ni taifa kubwa sana na kila taifa linatamani kufanya ushirikiano na taifa la Marekani. Lakini kuna msemo unasema kwamba ni hatari sana kuwa rafiki wa Marekani na ni balaa zaidi kuwa adui wa Marekani. Naomba nirudie tena. Ni hatari sana kuwa rafiki wa Marekani na ni balaa zaidi kuwa adui wa Marekani. Kwa hiyo vyovyote ambavyo utaamua kuwa naye, wao wanakuja kulinda maslahi ambayo umezungumza kwamba hakuna rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Wanachoamua wao au wanacholinda wao ni kulinda maslahi ya kwao. Ndio maana sera ya Trump inasema "Make America Great Again." Kwa maana kwamba tuifanye Marekani iweze kuwa kubwa tena au kwanza.
Kuwa kubwa tena.
Sasa sera ya mambo ya nje ya Trump imejengwa kwenye masuala ya msingi mawili. Kuna kitu tunaitwa ni isolation policy na kingine inaitwa protectionism policy, yani sera ya kujitenga na sera za ndani na kulinda uchumi wa ndani. Sasa anafanyaje? Cha kwanza, ukitazama katika nchi za Kiafrika, anataka sera yake sio ya kutumia fedha nyingi kwenda kutoa misaada katika dunia nyingine ikiwemo nchi za Kiafrika. Anataka yeye tunapoingia kwenye ushirikiano lazima tuweze kufaidika wote. Tunasema win-win situation. Na ndio maana kwa Trump yeye vita ya Ukraine na Urusi anataka Ukraine aweze kumpa madini ya kimkakati.
Institution.
Sisi tumekupa fedha takriban bilioni 500 dola, sasa tugie madini ya kimkakati. Afrika kwa mfano, nchi kwa mfano ya Kongo na Rwanda, kuna huo mtikisiko wa kidiplomasia, anakuja kuingia kuwapatanisha, lakini akaenda kumiliki migodi ya kimkakati. Na jana imetoka tafiti kwamba China anaongoza kumiliki madini ya kimkakati, taifa la China.
Okay. China.
Kwa maana ni kwamba Marekani sasa hivi anaenda kuingia ushirikiano na zile nchi ambazo cha kwanza zina madini ya kimkakati, critical minerals, lakini cha pili zitakuwa zinajenga ushawishi wake kwanza. Na ukitazama vile vile kwamba Marekani ukitazama kuna yale maslahi yao ya msingi ya kijiopolitiki. Sawa? Kuna maslahi ya msingi manne. Cha kwanza ni kulinda maslahi ya kiuchumi, Hilo la kwanza.
La kwanza lao.
To protect national interest, la kwanza. Sasa hapa tunalinda vipi? Tunaweza tukatumia vita, kama mbishi tutakupiga.
Kama unaweza kukaa tuzungumze.
Walimpiga Gaddafi, walimpiga kule Saddam Hussein, waliwapiga watu wengi wakawangoa. Hiyo au lengo kusecure maslahi ya kiuchumi. Kama wewe ni mtu ambaye ni tunaelewana, tutatumia misuli ya kifedha, soft power, tunazungumza diplomasia.
Njoo tuzungumze.
Lakini la pili unasema ni ku maintain balance of power. Yani kuweka uwiano wa mawanda ya kimamlaka. Yani unakuwa na China mkubwa afu unakuwa unamtengeneza Japan, au unakuwa na Korea Kusini ambaye anainuka afu unamtengeneza India, ku maintain balance of power. Lakini ya tatu tunasema ni kusecure international order, yani ule utaratibu wa kimataifa ambao umekuwa umejengwa kwenye vitu viwili, demokrasia na haki za binadamu. Lakini cha nne ni kuhakikisha kwamba usalama wa Marekani kwanza na usalama wa dunia. Kwa hiyo hayo maslahi manne, akiingia Republican atayalinda, akiingia Democrat atayalinda. Kwa sasa na sera yao mambo ya nje katika kila bara, Afrika, Asia, si Ulaya, kuna vipaumbele vyao ambao kimsingi wanaviangalia katika hizo nchi.
Wanavyoviangalia.
Kwa sasa hii ziara ukiitazama imekuwa ikijengwa katika kucounter nguvu ya China. Sasa wiki ijayo atakutana na Rais Xi Jinping. Tunafahamu kwamba China wamewekewa vikwazo vya kibiashara na taifa la Marekani. Na kwa nini? Kwa sababu Marekani ni taifa ambalo lina uwezo wa kufanya kitu kinachoitwa purchasing power, uwezo wa wananchi wao wana uwezo mkubwa wa kununua. Kwa hiyo China amekuwa akiliangalia soko la Marekani kama ni mtaji wa kuweza kuinua misuli yake ya kiuchumi. Sasa anachofanya sasa hivi Trump ni kujaribu kuiondoa nguvu ya China katika dunia. Na kimsingi ni kwamba Wachina wamejipanga. Juzi wametangaza kwamba wao sio taifa maskini.
Juzi ile maskini, alafu unaingia kwenye kukutana tena.
Wametangaza wao sio taifa nini maskini. Na vile vile wanakutana chama chao cha CPC kuja kutengeneza mpango wa miaka 15 ambao utakuwa ni utekelezaji wa miaka mitano mitano kuelekea miaka 25 ya Chinese Dream.
Hatari sana. Bana, tuachane na hilo. Sio?